Usichukulie poa, nyumba ni choo. Heshima ya nyumba bora, kuwa na choo. Linda afya yako. Nyumba ni choo. Mwambie mwenzako, nyumba ni choo.
Desire.
Kugutekereza nijoro bituma ntasinzira. 'Cause you make me fall in love. Loving
That body my way, can't take it off my bread. Look like you do ballet. Yeah, hold tight when you tiptoe.
Nchi wa kisasa wa kileo. Hali ya vyoo katika wilaya yetu ya Kyela ikoje? Alafu mheshimiwa utatuwekea mikakati na kututolea maelekezo.
Kampeni ya uhamasishaji wa ujenzi wa vyoo bora na matumizi ya na kunawa mikono tumeianza tangia mwaka 2013. Hali ya vyoo iko kama ifuatavyo. Kaya 5387 vina vyoo vya asili. Kaya ambavyo havina vyoo kabisa ni 1697, sawa na asilimia 3.4.
Mimi kama mhamasishaji naona hiyo taarifa ni ngumu kwa watu wa kisasa kama hawa, watu wa kileo kama hawa. Sijui wao wenyewe kama wananchi watatoa mitazamo gani.
Kwa taarifa hii imetuaibisha, lakini kwa elimu hii itafungua ukurasa mpya au Tanzania mpya kama mnavyosema.
Naomba kama uongozi ambao upo hapa, mimi sikudhania kwamba labda nitapata jibu la kwamba mmoja hana choo, lakini hili swala lipo kwa muda mrefu ambao tunahimiza sana swala la vyoo. Nashukuru mheshimiwa kama ulivyopokea taarifa hii. Naomba siku ya siku hautapata taarifa mbovu kama hii.
Kwa kweli inasikitisha kuona tunapata idadi ya watu ambao hawana vyoo, lakini hili ni funzo kwa sababu tunajifunza kutokana na watu wengine. Mimi naliomba hili kwamba hawa wote wengine hawa ambao hawana vyoo wajitahidi, tufute hii aibu isije karudiwa tena. Asanteni sana.
Nimejisikia vibaya kwa sababu tu maisha tunaoishi ni maisha ya kisasa. Kwa inabidi tuishi kulingana na ulimwengu unavyoenda. Mheshimiwa, tukuahidi tu kwamba huu mwezi ni mwisho. Mwezi unaofuata kila mtu atakuwa na choo.
Katika kata mlizopita kweli umma umeelimika.
Sasa sisi kama wana Kyela kwa hizo kaya 1000 na lini tutakuwa na Kyela mpya ya wakazi wenye kaya zenye vyoo bora wote?
Kama wilaya tumejipanga tarehe 30 mwezi wa 3 tuwe tumemaliza. Kwa hiyo niseme kwamba angalau kuanzia mwezi wa 4 tutapita sasa kuangalia ni wangapi na sababu zake kwa nini hawana vyoo. Kwa sababu katika changamoto inasema changamoto mmojawapo ni wale watu ambao labda hawana uwezo kabisa. Kwa kupitia mfuko wa TASAF tutahakikisha nao pia wamejenga vyoo bora.
Usichukulie poa, nyumba ni choo.